Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Utofauti upo kwanza ya kwanza, GSM Ghalib, unajua Mungu anasema ukifanya kitu kibaya duniani ujue kama iko sawa vile ulienda kukopa pesa benki, utairudisha siku moja, na ile kitu kibaya utairudisha. Mi siyaona mtu mwenye na roho nzuri kama Ghalib. Unasikia? Ukienda tu kutofauti, basi ishakuwa tofauti kubwa. Siyaona mtu mwenye na roho nzuri kusaidia watu, kusikiliza watu kama Ghalib. Donc ukaniambia uongozi wa muda fulani na ule tofauti kubwa. Ghalib ni mtu wa roho nzuri tena sana sana sana, anasikiliza watu. Ukakuwa tajiri, ukakuwa maskini, anakula na wewe, anakusikiliza, ana nini, okay? Na ile maendeleo yenye anafanya watu wake wa kazi nao si wanafuata, walishajua boss ni hivi na wao tufanye nini, tufanye hivi, mambo inaenda sawa. Na ndio maana matokeo timu ya Yanga iko na matokeo mazuri, sababu uongozi ni mzuri kufatana na si hatukuwa na chochote, mambo mingi tulikuwa na mambo mingi ila nani hatukuwa na pesa, hatukuwina chochote. Hao wao wanawina sababu mambo ni nzuri na maongozi ni nzuri.
Sawa, mlikuwa hamna pesa lakini mmekuwa mkifanya vizuri. Katika wakati mnafundisha Young Africans kuna tukio moja bana, umeonekana ukilia ukitoka machozi. Labda kwa mtazamaji ambao anakutazama kwa hivi sasa, nini kipelekea hadi ukatoka machozi kwa upande wako?
Bon, mechi nalitoka machozi ni mechi ya kule pembeni ya Mwanza kule Stand United. Kunaitwaje ile Shinyanga.
Shinyanga?
Machozi ilinitoka kwa sababu moja tu. Ile mechi ile tulikuwa muda mrefu karibu mechi karibu 20 hatufungwe. Okay, tulikuwa kufungwa mechi ya Simba ndio alitufunga. Sasa kisi tulikuwa tuyafungwa, kulipitikana mambo mingi katika mechi ile yenye haikunifurahisha. Kwangu mimi ilikuwa sawa vile tulizurumiwa katika ile mechi. Na kuzurumiwa hii walikuwa ma red card ilitoa, ma penalty katolewa, tukafungwa 1-0 kwa penalty, wanaendesha na ma red card. Sasa ule upungufu tulikuwa nao, tunacheza hivi, tulikuwa hakuna bahati ya sie kufanya chochote katika mechi ile. Okay? Nikaamua kumuingiza Tambo ya Misi na Makambo kule mbele. Mechi ile hata kama tulizulumiwa na kadi mbili inadhani ya mwekundu, kuzulumiwa tulizurumiwa, tukarudisha goli 2-1, 1-1. Pa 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 pa, tukafunga ya pili, tukawina mechi. Na kuwina ile mechi, watu wa Yanga waliingia uwanjani ajabu. Furaha yenyewe walikuwa na ile watu ilikuwa ajabu. Tunapewa makadi mwekundu mbili na tunawina. Tulikuwa naendeshwa tunawina. Watu walifurahi sana. Sasa ikatokea kijana mmoja, mtoto mmoja miaka kadogo hivi, kama miaka 10 hivi. Ule mtoto alikuwa akanikumbatia kukiuno hivi. Ah, kocha alifurahi hatari. Ule mtoto mkono wake akaniambia, kocha kamata. Ule mtoto akatoa 2000 akanipa. Sasa mie kuona huyu mtoto mdogo kwanza hata viatu ana hata viatu, anatoa 2000 ya kunipatia juu ya furaha. Yanga anafunga, anawina, na wakati walipata ma red card, ule mtoto ile furaha ilimpita akanipa 2000. Sasa machozi kanitoka nikalia. Na kulia si ya kulia ya kusema nani, ile furaha yenye kama mtoto mdogo huyu wa miaka 10 Anapata inakuwaje? Ndio maana machozi kanitoka, watu wakaangalia tu, ah, Zahera analia, Zahera analia.
Na umeweka kumbukumbu.
Nikaweka kumbukumbu na ile 2000 iko mpaka leo nyumbani kuukuta Ufaransa, iko nyumbani kwangu na iweka pale.
Sawa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.